الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. قال المصطفى سيدنا محمد، قال المصطفى سيدنا محمد: صل صل من كان أبوك يصل. صل صل من كان أبوك يصل، fa inna silata almayiti fi qabrihi an tasila man kana abuka yuwasilu. Wa ba'd. Watukufu wa Islamu, baada ya hapa tunamshukuru Allah na rehma na amani ziende kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimesimamishwa si kwamba niseme, hapana. Mimi leo ni mtu wa kuhamisha maiki tu, kama nilivyosema mwanzo. Kikao hiki kiko mikononi mwetu, ikiwa mimi na Ustadhi Rama na Mwalimu Dalali. Kwanza tunashukuru kwa mahudhurio haya makubwa ya nyuso mbalimbali. Lengo hapa ni kuja kumpatazia mwenzetu Bwana Umar na familia yake kwa ujumla, lakini pia ukiona hivi kuna vikao vingine si mpaka usemwe, vikao vingine tu unakuwa ni bishara ya kujifunza basi. Yaani kama hivi si mpaka kila lazima waambiwe aya hii nakwambia kadha, hadithi hii nakwambia kadha, hii fulani anakwambia kadha, Imam Suyuti anakwambia kadha, Al-Qastalani anakwambia kadha, nani na nani na yule. Yani hivi tu ukiona inakuwa ni bishara kwako kwamba hapa kuna ilmu fulani basi, na inshallah Mungu atujalie tuondoke na hilo. Lakini ni vizuri nyuso zinapokusanyika kama hivi, nani asiyoamini kwamba ilipokuwa mtume akiwa na zaidi ya watu wawili ama watatu hawapi nasaha? Nani asiyoamini hivi? Mpaka anamwambia Abu Bakar, wa idha stansahaka fansaha lahu, mtu akikutaka nasaha mpe nasaha. Maanake na hata mmoja tu akikutaka nasaha we mpe. Wa idha stansahaka, kafu ile ni ya watu wawili ama watano, si ni mmoja tu, lakini ndo haifahamishi ni nani, ni wewe, ni nani. Yoyote ambaye akutakaye nasaha mpe nasaha. Haya ni maneno amwambia Abu Bakar radhiyallahu anhu, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kikao hichi tunao mashekhe, walimu mbalimbali, akiwemo Sheikh Hashim, jina maarufu Msuka, yupo katika kikao hiki, akiwemo Ustadhi Muhammad Hassan, kule kwetu tunaita kibiriti. Kule kwetu tunaita kibiriti. Sasa wewe hata ukikataa leo, lakini hii lakabu kule ipo. Halibishwe eh? Ningejua utakataa. Lakini pia tunaye Ustadhi Muhammad kutoka Zunguni, pia tunaye Ustadhi, afu rafiki yangu jina linanikimbia bana, Ustadhi Kombo pia tunaye kutoka Zunguni. Tunaye pia Ustadhi Shabi ambaye akiwa ni mwakilishi wa Sheikh Abdul Aziz. Lakini pia vile vile tunaye Sheikh Abubakar na walimu wengi ambao wamepata kuhudhuria kikao hiki muda huu sasa.
Kumbuka mmoja alikuwa anatuambia tukiwa darasani, someni dhikiri zote, wasila zote, mtawasuli Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadha na kadha, lakini mkifika kwenye upande wa nasaha, hapo ndo kwenye jambo. Kwa hiyo na mimi nathibiti kuambia kwamba hapa sasa tulipofika ndo kwenye hasa kwenye jambo. Huko tulikuwa kwenye tawasuli tukiumba tu, tukiumba tu na kumtaja Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunakwenda kuelekezwa tuliokuwa twayafanya haya yamethibiti mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama tunaichukulia kwa taswira tu ya juu juu, na hapo ndipo hatutokuwa na bishara ya kuelewa kikao hiki. Ili tukielewe kikao hiki, akili zetu, fikira zetu, mishipa yetu, mili yetu tuelekeze sasa, twaambiwa nini? Yaani shida sio kuambiwa, shida sasa ni kuhifadhi na kwenda kuyatumia ulioambiwa. Na lau ikawa ni hivyo kwamba ukahifadhi ulichoambiwa ukaenda ukakitumia vizuri kama ulivyoambiwa, watu wote walikuwa wako katika hali ya usalama kama walivyokuwa salama masahaba wa Mtume Muhammad. Lakini shida tu ni tunaambiwa kweli, ila sasa shida inakuja kwenye matumizi. Huyo anaenda kutumia hivi, huyo anaweza ambiwa hata asitekeleze kabisa, huyo anaweza akaambia akachukua alivyochukua yeye. Ndo leo tunaona shida zote hizi katika ulimwengu wa leo. Kwa hivyo, Sheikh Hashim, nikuombe katika baraza hili na hadhara hii yote hii iko tayari kunufaika na kupata faida kutoka katika kinywa chako. Naamini tunapomsikiliza Sheikh Hashim ndiyo tunamsikiliza Sheikh Muhammad bin Ayub radhiyallahu anhu. Yeye ni katika wanafunzi wake na amewahi kuhudumu na kukaa katika mahala ambapo amehudumu Sheikh Muhammad bin Ayub. Nani asiyojua karama za watu wakubwa hawa? Nani asiyojua? Kwa hiyo akiwa anasimama yeye anasema yeye ndo kasema yeye, si tumeelewana vizuri? Aloifana baba yake si ndo nani? Sio dhalimu bwana. Kwa hivyo tukae tayari kuyapokea, tutaangalia na wakati. Na hapa Mwalimu Arama yuko wapi? Mwalimu Arama kikuno kuno siko chanchiri tukukuno kuno siko chanchiri tukukuno huku kiwezekana bani mpaka nokomberire kabisa tumeelewana eh? Kwa hivyo Sheikh Hashim, nikuombe nafasi hii ni yako kwa ajili ya kusema na nyuso hizi zote ambazo ziko tayari kukusikiliza kwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka wazima mpaka sasa hivi tuko katika maanja haya matukufu, ni kwa ajili ya siha, uzima, na hakuna neema bora utakayopewa na Mwenyezi Mungu kuliko neema ya uzima. Ni neema mbili tu Mwenyezi Mungu amekusudia kuwa ni bora kwetu sisi na lazima tuzitumie. Ni neema ya uzima na faragha, nafasi. Kuna mwingine hata nafasi ya kuhudhuria jalsa kama hii asikilize angalau aya moja hana, analia tu, ana matatizo, yuko kitandani, mwingine kafungwa miaka 10, mwingine milele, ambiwa milele, hawezi kuishi milele, maisha yake tu. Lakini sisi tunashukuru kwa nafasi hizo mbili tunazo, uzima na faragha, nafasi. Pia niwashukuru wazee wangu, mashehe zangu na walimu wenzangu na wanafunzi wenzangu na wakina mama kwa ujumla, tunawashukuru kwanza kwa kulithamini hili. Mtu anayethamini jambo ndo anayelifanyia kazi. Yule ambaye halithamini huwa analiacha, inakuwa ni habaa manthura, ah, hili sio la kwangu. Lakini si tunalithamini hili. Tunawashukuruni sana kwa Kwa kuchukua nafasi hizo kuja kushirikiana nasi kumwombea mzee wetu dua. Mwenyezi Mungu amsamehe huku alipo, ampanulie kabri lake, na hizi dua tunazoziomba na Qurani tunazosoma ziwe ni shifaa kwake yeye na hidaya. Hadhirina, nisiwe mwingi wa maneno kwa sababu unapoanza kuhesabu tasbihi huwezi moja moja kila siku, lazima ufike 33. Na hapa kuna mashehe 33 lazima waseme baada yangu, ndo utaratibu, na nimepewa muda uwe na mwisho, si ndivyo nilivyoambiwa eh? Tuwe na mwisho. Hadhirina, hapa tumekusanyika kwa ajili ya Sheikh Omar. Huyu Sheikh Omar ni ndugu yetu, ni kaka yetu, ni mwenzetu, ni mwalimu mwenzetu. Wewe usije ukasema mbona hajasoma, yuko kama mimi tu. Omari wewe, hapana. Kuna vitu vingine sio mpaka ukae darasani, vinaonwa tu mtu akaingilia kufanya, ndo ashasoma hivi. Huyu kashasoma na ameshasoma mazingira namna gani awe, ima ni kutoka kwa mzazi wake au kutokana na huku mjini pia ni shule. Tumekuja kusoma mengi sana. Thamani ya mtu ni watu, mtu ni watu, sio vitu. Huu msemo huu ni muhimu sana. Mtu ni watu, sio vitu. Ni msemo niliyepewa na shekhe wa kike kule Tanga kule, asema mwanangu, ishi na watu vizuri, uwe na watu. Mtu ni watu, sio vitu. Sheikh Umar kweli ana watu, ni kwa elimu yake na uono wake alivyoona, nijiweke katika mazingira haya ili niwe na watu. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Tumekusanyika na ametukusanya ili tumsaidie kumwombea kwa Mwenyezi Mungu mzazi wake. Hilo ndo kubwa, na ni jambo ambalo limethibiti kwa adila mbalimbali, ni ushahidi mbalimbali. Ni ushahidi hizo pia wewe unazo, na hapa Qur'ani zimezungumza. Nakumbuka ni Sheikh Juma alisema kwamba usiseme Qur'ani mbili wala tatu, sema Qur'ani moja, wasomaji ndo wawili. Qur'ani ya kwanza na ya pili zote zimezungumzia kuhusu mzazi, na sina imani kila aliyezaliwa hana mzazi, sijui, labda Nabii Adam. Nabii Adam aliumbwa akuzaliwa, lakini sote tuna wazazi, ni mamoja wako hai au wamekufa, ni wazazi, na ndio kilichotukalisha hapa. Utambue unapokuwa na mzazi, utambue thamani yake kwako wewe kupitia Qur'an, pia kupitia hadithi za Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, wa barran biwalidayhi,